Kutokea mkoani Tabora, na habari inayotrendi sasa hivi ni Yanga kufungwa na Tabora United katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi mkoani Dar es Salaam. Hapa Tabora mapokezi ni makubwa ya klabu ya Tabora United ikitokea mkoani Dar es Salaam baada ya mechi hiyo ya ushindi wa goli 3-1. Na kupitisha kuweza kuona namna ambavyo wananchi wa Tabora wamejipanga barabarani kuipokea timu ya Tabora United wakati ikiwasili katika mkoa wa Tabora.
Yetu Tabora United, makofi kwake tafadhali. Anakwenda kusalimiana na viongozi pale meza kuu, anashuka Dr. Makofi kwake tafadhali, kocha wa makipa ana kiti meneja wa timu, makofi kwake tafadhali. Anaye mpira hili Shafi Maulid.
Wananchi wote wanafurahi sana. Tabora United oye! Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wachezaji wetu wote, tuipongeze management. Wasingeweza kufanya kazi hiyo bila muunganiko wa wachezaji wote. Tulikuwa tunaona jinsi wanavyopasishiana pasi mpira vizuri na tukaweza kufunga. Kwa hiyo wachezaji wote wamefanya kazi kubwa, tunawapongeza sana. Swala la pili, sisi mkoa pamoja na wadau tulikuwa tumewaahidi kuwapa zawadi ya shilingi milioni 20. Maelekezo ni kwamba zawadi hiyo itatolewa siku ya Jumatano, lakini katika siku hiyo tutafanya sherehe kubwa.
Jambo mlilofanya sio dogo. Tumeshinda mechi mbili mfululizo, lakini mechi tatu mfululizo, na ikiwepo mechi ya ugenini dhidi ya mabingwa watetezi. Hili ni jambo kubwa sana kwetu. Tumeonyesha matayarisho yetu, hatutabweteka na ushindi huu ambao tumeupata. Hii itakuwa ni chachu kwetu kuhakikisha kwamba tunafanya maandalizi ya timu ili kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri kwenye michezo ijayo. Niwashukuru wana Tabora, wapenzi, mashabiki. Tuliingiza watu wengi mpirani mwaka jana, na naamini kwamba kwa msimu huu tutaendelea kuisapoti timu yetu hususan kwa mechi za nyumbani. Tuje uwanjani kwa wingi kuhakikisha tunaisapoti na timu inafanya vizuri kwenye michezo yote inayofuata.
Ndugu mgeni rasmi, wakati tukiandaa mapokezi haya na huko tulikopita, watu wa Tabora wameahidi kwamba kuanzia sasa na kuendelea, timu ikicheza uwanja wetu hakuna atakayebaki nyumbani, wote tutajaa uwanjani kwa kazi kubwa walioifanya. Na ndugu zangu wa Tabora, ni muda mzuri wa kuungana, muda mzuri wa kuwa kitu kimoja. Viongozi wetu wa serikali mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wa timu, RPC wetu wamefanya kazi kubwa sana, lakini kazi ya ziada imefanywa na wachezaji wetu wako pale. Hebu tuwatazame afu tuwapigie makofi mengi sana. Tabora oye! Nimedokezwa kwamba wachezaji wamechoka sana na safari, kwa sababu toka walipotoka Dar es Salaam, kila eneo ambalo lilikuwa lina mkusanyiko wa watu basi lilikuwa likizuiliwa, na wamekuja tu Tabora kwa nguvu yetu. Bila watu wa Tabora kuwa wakali, hawa ndugu zetu wangekuja baada ya wiki hapa. Maana yake shangwe walizopata barabarani Si za kawaida.
Tabora tulikuwa tuna utaratibu huo kwa wakati ule, tulikuwa na timu ya Milambo. Ilikuwa timu yoyote ikija hapa lazima ifungwe na tukitoka lazima tushinde. Tukifungwa ni draw. Kwa hiyo nawaombeni kuanzia sasa sisi wazee wa Tabora tuko pamoja na nyinyi wakati wowote, muda wowote, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri popote inapokwenda.